Bosi mchezaji, vipi?
Naam. Sasa mimi nikujibu nini hapo?
Pole rafiki yangu. Na ukaweka na virasta lakini wapi? Engo zikazingatiwa. Black ipo naiona.
Acha naumia, nimetumia gharama kubwa sana.
Kama shilingi ngapi umetumia?
Jana nimezunguka Kariakoo nzima, Dar es Salaam nzima na pikipiki, nimetumia mafuta mengi, nimetumia nguvu nyingi, hela, nimekuwa nimelipa kamera, nimezunguka, nimetamba, nimetamba, haya nimepanda gari, nimekuja huku. Nimetumia gharama kubwa sana. Hadi kuja hapa matokeo yanakuwa ni haya.
Pole. Yanga wanaadhibu sana.
Naumia. Yaani bora tungepangiwa na Simba tu, yani sijui ile draw ilipangwa pangwaje.
Yaani kama ulikuwa unataka Simba.
Sasa tunaona sasa.
Kwa hiyo Yanga umeona, yani toka mwanzo ulijua kama Yanga sio size yako.
Haya, mechi muhimu sana ile ya finali ambayo ilikuwa inaamua kwamba Azam tumalize msimu tukiwa na kombe. Walitupiga. Haya, hii mechi tena ufunguzi wa ligi ambayo inaonyesha kwamba namna taswira timu inaanza kwa furaha, inaanza kwa morali. Wametukanda. Sisi ndo wakandaji, sisi ndo wakandaji wa mikate, wa ngano, wa nini, lakini
Mmekandwa. Mmekandwa na Feitoto ukachora.
niache.
Pole. Huko jamani, na akaandika na Azam bingwa.
Nikaandika.
Lakini kilichotokea sio mbaya, hata nafasi ya tatu mnaweza mkachukua, sio mbaya.
Hata nafasi ya tatu ndo nini? Nafasi ya tatu ndo nini? Mbona
Mtakuwa hamjaambulia patupu.
sio mabasa, sisi sio patupu, issue ni kwamba tunataka ubingwa. Hasa patupu inavyosema vinavyosema.
Sasa unahisi nini kimewaangusha? Kwa namna ambavyo wewe umeona mchezo, yani mpaka Yanga akawapigeni 2-0.
Mimi nilikata moto baada ya lile goli la Aziz Ki. Astaghfirullah.
Ulikata moto? Wewe ulizima.
Naishiwa nguvu.
Bosi mchezaji, mbona hivyo?
Goli ilikuwa kwaje tunafunga goli ya namna ile, tunaumia sisi mtaani, tunaambia nini?
Kwani lilikuwaje? Lilikuwaje goli lenyewe?
Unachana kachambua watu kafanya, inaumiza.
Aziz Ki kachambua sana watu. Bosi mchezaji, tuzungumze sasa. Kwa hiyo pale Aziz Ki akawachambua sana watu, akawafunga.
Yaani alipochambua wale mabeki anakuja anafunga ili nyuma, nikakata moto. Nimekuja kunyanyuka
Wakati mmenyanyuka umekutaje matokeo?
2-0.
2-0.
Mechi sijaliona.
Bora Clement Mzize hujaliona.
Mechi iko dakika za mwisho. Pamebaki sijui dakika 2. Nimeumia sana.
Nini kimewaangusheni sasa Azam FC?
Enyi viongozi mtazame, mimi sijui ni kitu gani. Kwa nini sisi tunafungwa mnatuambia ni timu bora, timu iko vizuri, imefanya pre-season hatuioni. Mimi nilikuwa sio iko na Azam ikicheza. Nasikia pre-season hamtaki kuzionyeshwe. Haya sasa. Tutoe maoni sasa, sisi tuseme na haya.
Maoni yako sasa hapa yatapokelewa. Toa maoni yako ulichokiona wewe. Wachezaji walipaniki au ndio ile kukamia kama inavyozungumzwa siku zote kwamba Azam wakikutana na Yanga wanakamia mechi?
Kwani ilikuwa kwaje tukapangiwa na Yanga? Naomba nikuulize wewe.
Sasa hilo mimi sio langu, utanionea. Mimi nataka nijue tu kwamba ni vile ambavyo inazungumzwa huwa mnakamia mechi au shida ni nini?
Inaumiza sana, inaumiza sana. Yaani ndio hivyo sasa tunaonekana sio wakamiaji. Haya, mechi muhimu tunashindwa kushinda. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini tunapigwa goli 2?
Mwanao Fei.
Kacheza kwa kiwango Feitoto, lakini ndio tumeshafungwa, hakuna namna. Ndio tumeshafungwa.
Sasa mbona unajipaka mchanga? Usijipake mchanga, ishatokea hiyo, hakuna namna tena.
Kwanza sijui narudije nyumbani hapa mimi.
Wewe unajua unarudije?
Mimi mtoto wa watu mimi. Azam jamani.
Lakini si bado upo Tanga hii? Ngoma ni tarehe 13. Utaendelea kuwepo au unaondoka?
Tunateseka sana. Azam tunataka furaha na sisi tunataka tushinde makombe, tunataka hata kingao cha jamii hapa sasa. Pitia hichi hichi. Wapi? Naumia, naomba uniache na.
Sasa natamani nini kibadilike kwenu kwa Azam pale? Bosi mchezaji.
Waboreshe nafasi, yani mechi waende wasilale wakaiangalie tumefeli wapi, iwe ndio funzo. Tukiweza kufanya marekebisho kwenye mechi kubwa kama hii, kwamba tuseme mapungufu yamekuwa haya, tumefanya tumekosea wapi, tunafungwaje? Aziz Ki anaruhusiwa na anachambua, anaenda ujiko, tunaenda wanatamba, tunazomewa, tunapigwa. Mimi nimeshaibiwa hadi simu.
Una simu hapo?
Nimeshaibiwa hadi simu.
Pole.
Wana wamenizonga sana, wamekuja wamenizomea.
Jamani.
Mimi ile nazinduka mechi nakaribia kuisha.
Likakukuta jambo.
Ni bora ndani hata game ningekuta nisingezimia, nikachoropoka nikaondoka mapema.
Sasa kwa hali hiyo, kwa mfano Simba au Singida Fountain Gate mtaweza?
Inshallah tutaweza. Mimi nawaza kwanza nilikuwa kwaje sisi yaani huyu Yanga tumepangwa pangwa naye vipi na wakati tumetoka kucheza mechi ya mwisho?
Ndio imeshatokea na ndio tayari mmeshafungwa. Sasa mtakaye kukutana naye katika mshindi wa tatu atakuwa ni Simba ama Singida Fountain Gate FC. Sasa hapo mmoja wapo wewe unamtamani yupi?
Aje Simba.
Simba unamweza?
Singida alitoa kwenye mechi muhimu tena na yeye simtaki.
Lakini Simba akija
Huyu tutajipigia. Na ndio maana najiuliza kwa nini, yani ile draw ilikuwa kwaje?
anajipigia.
Kwa nini sisi Azam hatukuletewa na nini? Azam Simba, kwa nini ilikuwa kwaje Azam kaja Yanga na kati sisi tumetoka kucheza hivi karibuni? Kwa nini?
Shirikisho ndo wanajua huko na bodi ya ligi. Sasa sisi tunazungumzia kuhusiana na hizi timu ambazo ndo zinashiriki ngao ya jamii hapa. Yanga tayari ameshatinga fainali, anamsubiri Simba ama Singida. Sasa wewe unatamani kwenda kucheza hapo na nani? Umesema unamtamani Simba, usajili wake umeuona lakini.
Yes, nimeuona kwa wale wakina nani?
Wakina Onana Chibonge gani sasa?
Wakina Chibonge wale. Sasa Miquissone yule, wale vibonge ajui hata kukimbia, anadondoka dondoka.
Miquissone Bonge.
Wameandaa pale uwanjani kwenye ile tamasha, wakaandaa mtu aende akamkumbatie aonekane kama ana boost boost, yani kwamba yumo mle uwanjani. Mbona kwenye matamasha mengine alikuwa watu hawaruki, steward wanazuia vizuri.
Umepata nguvu kwa kisa hivi unaweza kusimama eh? Simama rafiki yangu tuzungumze. Mimi sijakuzoea hivyo bwana. Hawezi kuwa hivyo. Bosi mchezaji leo hali yake mbaya jamani, muombeeni. Alikata moto baada ya goli la kwanza, la pili hajalishuhudia.
Tamasha kubwa.
Pole.
Asante.
Sasa hapa unarudi daa kwanza au utasubiri eh?
Kama una
Yani
Eti wanauliza unahama timu wakupe jezi.
hapa sijajua kama lakini kwanza nguvu lazima hapa niende kwanza hospitali kwa sababu najisikia vibaya.
Drip kwanza.
Lazima niende hospitali. Baada hapo hospitali ndo ataniambia kama naweza kusafiri au niendelee kupumzika kwanza.
Mwana Simba anatafuta jezi pale akupatie. Vipi unahama?
Ai, sasa
Huwezi kuhama eh? Haviwezekani.
siwezi kuhama timu. Mimi ni shabiki wa Azam FC, nitakufa nayo.
Kufa nayo Azam FC.
Viongozi mnaona sisi tunateseka. Na nawashauri viongozi, Azam FC ili kupata mashabiki ni ushindi pekee. Lakini kama hatutashinda, kama tutakuwa nafungwa na Young Africans hivi mechi mbili, mechi mfululizo mfululizo tunafungwa, tunapoteza, tunakuwa tunashindwa hata kupitia makombe kama hili. Idadi ya mashabiki kuongezeka ni ndogo. Napata nguvu sana, ya natumia nguvu nyingi sana kuwashawishi mashabiki huko mtaani. Jamani, naambia Azam makombe. Azam team vipi inashiriki tu, tunataka makombe, tunataka furaha. So ongezeko la mashabiki tunalipata kama tunashinda jamani. Viongozi kama mnatuona. Naomba nikapumzike.
Kapumzike.
Naomba nikapumzike.
Hali ni mbaya. Utafika mwenyewe lakini.
burudani.
Eh? Anakwambia uje kesho upate burudani.
Nawaza kwanza simu yangu iko wapi? Simu yangu piga haipatikani.
Mpaka sasa hivi. Ostadhi Simba.
Ile njoo kesho pate burudani shwari, mambo vipi?
Kwema. Salama. Mbona unamcheka sana mwenzio?
Ameroa, ameroa.
Hali yake mbaya.
Hali yake mbaya sana. Mbaya.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.